Karibu sana kwa mara nyingine tena, na leo tuko na story ambayo inamhusu Zuchu, ambapo kama ambavyo tunafahamu sasa hivi hali aliyonayo Zuchu kiujumla ni kama vile tunaweza tukasema sio shwari. Amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha kwamba aonekane yuko okay, yani yuko sawa, lakini kuna mengi zaidi ambayo amekuwa akiyaficha. Sasa leo kuna zile picha ambazo zimekuwa zikisambaa pia zikimuonyesha Zuchu akiwa hospitalini, na kibaya zaidi ni kwamba hali yake ilikuwa inaonekana sio shwari kabisa. Niko na full update hapa ambayo nataka nikupe wewe uweze kufahamu kile ambacho kimeonekana kwamba huenda hakiko sawa kwa upande wa Zuchu, lakini maswali mengi ambayo watu wamebaki nayo ni kwamba kwa nini mbona amekuwa akionekana yuko okay akiposti mtandaoni na vitu kama hivyo. Nitakukumbusha pia kuhusiana na hulka ya Zuchu pamoja na tabia ya Zuchu, kipi ambacho huwaga yeye hapendi kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana mmekuwa mkiona kwamba hajawahi kuandika mtandaoni kwamba hayuko okay ni mara chache sana, na hata akiandika mara nyingi zaidi huwa anaandika kimafumbo zaidi. Sasa full update niko nayo hapa kuhusiana na kile ambacho kimeweza ku happen. Point ya msingi ni wewe tu kustick na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ili ukaweze kufahamu na kupata ukweli wote juu ya kile ambacho anakipitia sasa hivi mwanadada Zuchu. Lakini yote kwa yote, kabla hatujaendelea, mimi naomba nikukumbushe tu kwamba hapa ndio mahali ambapo wewe utakuwa unapata taarifa nyingi zaidi, tena zile ambazo hujaweza kuzipata mahali popote pale. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Kama ulikuwa bado haujawahi kusubscribe kwenye channel yetu hapa, na ukicheki chini ya hii video hapo unaliona neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe kama kawaida, channel yako namba moja kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote ambazo ni exclusive unakuwa unazipata hapa hapa katika wakati sahihi kabisa. Sasa tumeweza kuona mara kadhaa Zuchu amekuwa akionekana ni mtu fulani hivi ambaye hajawahi kuonyesha hali yake halisi mtandaoni. Mara nyingi amekuwa akiposti akiwa happy, na ukimwona ameposti hayuko happy, basi utamuona yuko katika hali fulani hivi like yuko moodless na vitu kama hivyo, yani hayuko katika mood nzuri. Lakini Zuchu amekuwa akipitia mengi ambayo sometimes yamekuwa akimfanya hata yeye mwenyewe anashindwa kujicontrol, kujua kwamba inakuwaje. Watu wake wa karibu mara nyingi ndio wamekuwa wakijua kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wa Zuchu na hali halisi. Na this time pia kuna picha ambazo zimesambaa zikimuonyesha Zuchu akiwa hospitali, yes, akiwa anajaribu kupimwa tumbo lake. Sasa sijui lilikuwa na shida gani hasa, lakini inasemekana kwamba mara kadhaa amekuwa akikutana na shida ya tumbo, kitu ambacho kimekuwa kikimsumbua kwa kiasi kikubwa sana, ambapo kwa sababu nyingi zaidi ambazo zinasema kuna kitu ambacho kinahisiwa hapa, ijapokuwa hakina uhakika wa asilimia zote, lakini ngoja nikupe hii ambayo wengi wamekuwa wakisema chini ya carpet, nini ambacho kimekuwa kikimsumbua Zuchu. Lakini kwanza kabla sijakwambia hilo, naomba nikukumbushe pia kwamba kwa nini Zuchu amekuwa mara nyingi akiposti akiwa okay. Yani unaweza kuona leo kaposti yuko salama, yuko fresh, anatabasamu, lakini kumbe nyuma ya pazia ni mtu fulani hivi ambaye ana maumivu kwa sababu mengi anapitia. Zuchu huaga hana tabia ya kuweka pale anapokuwa anapitia changamoto, huaga hayuko tayari kuweka public kile ambacho anakipitia, and that's why tumekuwa tukiona kwamba imekuwa ni ngumu sana kumwona Zuchu akiexpose hali yake halisi ya maumivu ambayo anapitia mtandaoni, kwa sababu ndio aina ya maisha ambayo ameyachagua kuweka hali yake ambayo anapitia kuifanya iwe private na vitu kama hivyo. So hata hivi vinavyovuja picha zina trend ni pale unakuta kwamba pengine kuna mmoja ambaye ameamua kusambaza, basi unakuta imetoka hivi. Sasa kwa inavyosemekana ni kwamba Zuchu bwana ana tatizo kwenye tumbo lake, na nadhani ukija kufikiria vizuri unaweza ukaona kwamba huenda ndio ikawa moja ya sababu pia ambayo imekuwa ikipelekea mara kadhaa tunasikia tetesi za ujauzito alafu baadaye zinapotea tu from nowhere. Huenda mimba zimekuwa zikiharibika, lakini hili hatuna uhakika nalo kwa sababu ni suala tu ambalo limekuwa likizungumzwa juu juu, lakini halina uhakika. Ila kwa picha ilivyokuwa inaonyesha alikuwa anafanyiwa kipimo cha ultrasound kwenye sehemu ya tumbo lake, kitu ambacho kimeacha maswali mengi sana, lakini mpaka sasa hivi bado majibu ya confirmation ya kwamba nini kitamsumbua Zuchu hatujaweza kupata. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nitakuwa nakuletea updates nyingi zaidi. Kwa hiyo subscribe hapa ili kama ikipatikana update mpya basi mimi nitakuwa nakuletea hapa uweze kufahamu nini ambacho kitakuwa kinaendelea kuhappen. Lakini pia maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Tuandikie hapo chini ya hii video, bila kusahau usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.